Hili haliwezekani. Hili jambo sio la kweli kabisa. Labda limetokea tu kwa bahati mbaya. Inatakiwa niwe na uhakika nalo. Nahisi Bi Migomba atakuwa na majibu ya maswali yangu.
Sijakuona sebleni leo. Nikahisi umetoka.
Hapana, nimeingia tu sasa hivi huku chumbani.
Mke wangu, unajua sikuelewi. Nahisi kuna jambo linakusumbua. Naona hauko sawa kabisa. Mimi ni mume wako. Basi kama kuna changamoto inapaswa tutatue wote.
Usijali mume wangu, mimi niko sawa. Ni vitu tu vya hapa na pale. Vipi, ulishawasiliana naye?
Yeah. Nilizungumza naye. Nahisi kufika kesho ama kesho kutwa mzigo utakuwa umefika.
Sawa.
Mimi nakufahamu vizuri sana. Wewe ni mke wangu. Nahisi kuna jambo haliko sawa. Kitu kizuri ni bora kwa kisema mapema kabla kijawa kikubwa, ili kisije kikaleta madhara. Nakupenda sana.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona ta dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again. Ah.
Mama! Mama!
Umeshindaje mke wangu? Mke wangu, sinaongea na wewe.
Mi mzima kama unavyoniona.
Ina maana hii yote kutokana na ishu ya jana ndio maana hutaki kuongea na mimi? Mke wangu, leo nataka nikwambie ukweli, kwa sababu sitaki ukose amani sababu ya cheni. Nina mambo mengi sana ya kuzungumza na wewe.
Utajua mwenyewe kama ukiamua kubaki na siri yako au kuniambia. Hakuna mtu atakulazimisha hapa.
Mke wangu, walimwengu wanasema mtu anayezungumza ukweli basi ukweli umeweka huru. Acha nikwambie kila kitu. Hiyo cheni ambayo inasababisha ugomvi kati yangu mimi na wewe ni cheni ambayo nilipewa na mchumba wangu kipindi natoka kijijini na kuja Dar. Lakini baada ya kuhangaika na maisha na kupata unafuu wa maisha, nilirudi kijijini kwa ajili ya kwenda kumchukua. Nafika nimekuta mpenzi wangu, mchumba wangu amefariki. Sikupata hata nafasi ya kuongea hata neno moja na yeye. Hizo taarifa kiukweli ziliniumiza sana. Ni mtu ambaye nilimpenda sana. Kwa hiyo ninapoiona hii cheni Kuna maisha nayakumbuka. Nilikuwa nimepanga naye mipango mingi sana. Ahadi kubwa niliyomwahidi, nikifanikiwa Dar es Salaam, hata kwa kutafuta ugali na chumvi, basi nitaenda kumchukua. Lakini nimebaki na picha pamoja na hii cheni pekee.
Kwa hiyo bado unampenda huyo mwanamke wako pamoja na kuwa amefariki. Inaonekana ana thamani kubwa kuliko mimi, sio?
Najua haikuwa ngumu kumsahau, lakini kwenye maisha kuna vitu inatakiwa viendelee. Kila nafsi itaonja mauti. Kwa sasa wewe ndo nimekukabidhi maisha yangu. Wewe ndio mke wangu. Wewe ndio thamani ya moyo wangu. Mke wangu, kiukweli mimi nakupenda sana, ila kuna muda tu nakumbuka maisha ya nyuma, lakini namwomba Mungu hata wewe nisije kukupoteza kama nilivyompoteza. Yote haya yanasababisha na ugumu wa maisha. Mimi nakupenda sana mke wangu, sana. Haijalishi tunapitia hali gani. Nakupenda mama yangu.
Mama, kuna nini? Mbona unanitazama hivyo?
Ah, kuna kitu tu nilikuwa nawaza. Mimi natoka mara moja. Babako yuko chumbani. Naomba chakula kikiwa tayari umwandalie. Sawa?
Sawa mama.
Ah, Winnie, mimi na wewe sio maadui kiasi hicho, kiasi cha kwamba mpaka tufikie tushindwe kugawana salamu.
Una utofauti gani na adui yangu? Msaliti yoyote kwangu ni adui. Upo baba?
Winnie, mimi najua wewe huwezi kuniamini, ila naapa kwa Mungu wangu hakuna kitu chochote ambacho nilichokifanya na Sali. Please.
Muwe mmefanya, muwe hamjafanya, hayo mimi wala hayanihusu.
Mbona unashindwa kunielewa Winnie? Tayari nimetambua makosa yangu na ndio maana pale nyumbani nimehama. Sasa hivi nipo kwa Juma. Naomba nafasi nyingine maybe kama utojali.
Umehama?
Ndiyo, Sali amegoma kuondoka, hivyo nimeamua nimpishe ili kuepuka lawama. Sasa hivi nipo kwa Juma. Kama ukipata muda utanikuta kwa Juma tuongee.
Hivi nyinyi wawili ndio wa kutengana? Aya bwana, kwa sasa hivi niko busy na mambo yangu.
Nitasubiri Winnie. Nitapambana kadri niwezavyo ili nirudishe penzi langu kwako. Nakupenda sana.
Mama, basi naomba unikopeshe nyanya za 200, nitakuletea baadaye. Nikopeshe bana, mimi na wewe tena.
Yaani watu wengine bwana wanajitia wana hela kumbe hamna lolote. Mimi utanipa bamia za 200, nyanya pia za 200, nichagulie nzuri nzuri maana mimi sikopi. Alafu utanipa na hoho. Karoti usiniwekee maana bibi wangu hapendi mambo ya karoti, karoti hapendi. Niwekee vizuri maana mimi sikopi, si unajua?
Heli mimi ninayekopa nyanya gengeni kuliko mwafulani we. Nicheke mie, anayemng'ang'ania ex wake mwisho wa siku amemwacha nyumbani peke yake.
Umejuaje kama hayupo nyumbani?
Hivi kumbe nilikuwa naongea na wewe? Mimi naongelea mpenzi wangu G ambaye nimeanzisha naye maisha toka jana.
Hem, namba change. Ina maana G ameondoka nyumbani kumbe amekuja kuishi na wewe?
Kwa nini asije na kati mimi mpenzi wake? Aha. Kwa hiyo tumeelewana mama eh? Baadaye basi.
Mtu mwenye hata hapokei simu.
Naomba chenchi yangu mama. Yaani huyu, shi. Yeye anaondoka nyumbani ajitia amenuna, kumbe hamna lolote, aenda kukaa kwa Wini. Sasa Wini yaani amenichokoza upya. Naomba kwanza nayo karoti, ngamweke na mikaroti. Naomba na karoti, chukua na hii. Weke na karoti, afa karoti huko huko.
Dokumenti hizi hapa, unaweza kusaini.
Suzi, King ameniambia kila kitu. Hivi kwa nini unapenda kuweka ugumu kati yetu sisi watatu?
Kivipi?
Kivipi? Hivi unajua kama wewe na King mpo kwenye mahusiano? Kwa kuna taarifa za kumfikishia. Unawezaje kwenda kumwambia kama bado unanipenda mimi na unanihitaji? Unahisi yeye haumii?
Kwa hiyo mimi ndo siumii. Hata mimi mapenzi yananitesa. Au unahisi na moyo wa chuma, sio? John, unafahamu kabisa nakupenda kuliko kitu chochote, lakini ndo kwanza umeenda kumfungulia moyo mtu baki kama yule.
Mtubaki? Sandra sio mtubaki. Na ninaomba nikukumbushe. Niliwahi kukwambia sikupendi na sina hisia na wewe. Kwa hiyo hayo ni matumizi mabovu ya hisia zako. Kwa sababu mimi sina hisia na wewe.
Hivi unajua mimi sio mtu wa kukata tamaa kirahisi. Ipo siku utanipenda tu. Namaanisha utake usitake utanipenda tu.
Jamani.
Shikamoo mama.
Marhaba, karibu.
Asante.
Jamani, ndo surprise hii. Karibu.
Asante mama.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Baby,
Nimeboeka. Mama ametoka na baba amelala ndani. Kwa hiyo nimebaki mwenyewe tu.
Nimesharudi, huwezi tena kuboeka. So chagua. Tukaangalie movie ndani au tutoke out.
Out? Hapana. Labda tuangalie TV au vitu kwenye simu.
Halafu nimekumbuka. Naomba simu yako.
Ya nini?
Nataka niangalie umenisave jina gani. Usije ukawa umenisave dalali au muuza mkaa.
Na kwa nini kusema majina mabaya hivyo?
Sawa, naomba.
Ni siri yangu.
oh baby, I love you baby. Oh, wewe pekee nakupenda, maichunu ni wendo yangu dawa. Ubavu wangu wa kushoto tunaendana, yani tuko sawa. Unaposema unanipenda, unanifanya zinajaa pawa. Usinichoke mgonjwa, niongeze dawa. Mimi natamani dunia nzima tuishi mimi na wewe, tufurahie mapenzi tukiwa mimi na wewe. Katika wangu mtima.
Mama, Nilikuahidi kuwa nikipata nafasi nitakuja kuwatembelea. Leo nimepata nafasi, nikaona niitumie kwa kuja kuwasalimia.
Kweli hiyo ni surprise. Karibu mwanangu.
Asante sana mama yangu.
Haya, vipi uko unakotoka?
Nyumbani watu wote wazima na wanawasalimia.
Huyo kivuruge umemwacha?
Sandra. Sandra mama ajambo, yupo nimemwacha na babake.
Wini, hebu nenda kamchukulie mgeni soda mwanangu.
Ah, mama. Mi niko sawa mama yangu, kwa nini unapata shida yote hiyo?
Hapana mwanangu, nakuja nyumbani kwako nakula na saza. Leo utoke nyumbani kwangu patupu? Haiwezekani.
Basi sawa mama yangu. Ah, mama, kikubwa kilichonileta hapa ni kutaka kujua historia nzima ya mama yake Sandra. Sandra anakuita wewe bibi. Hii inamaanisha kuwa mama yake alikuwa ni binti yako, si ndio?
Hapana, watu wengi wanafikiria hivyo kama Mama Sandra alikuwa ni binti yangu, lakini sio hivyo.
Kivipi?
Mchicha, matembele, majani ya maboga. Mchicha, matembele, majani ya maboga. Anti, uko sawa?
Nipo sawa.
Haya, sawa kama uko sawa. Mchicha, majani ya maboga, matembele. Karibu maji.
Asante.
Kwani una nini? Mbona unahangaika mtaani kiasi cha kutaka kuzima?
Na siku kama ya tatu hapa mjini nikiwa nahangaika huku na huku, na sina ndugu yoyote hapa mjini, ila nimekuja kwa ajili ya kumtafuta mume wangu.
Una mawasiliano naye au unajua anapoishi?
Kiukweli sikujua kama huu mji wa Dar es Salaam ni mkubwa kiasi hichi. Nimehangaika pande zote, lakini sijafanikiwa, na kila nilipojaribu kumuulizia jina lake sikufanikiwa pia.
Sasa unamtafutaje mtu huna mawasiliano naye, hujui anapoishi, na hapa mjini huna ndugu? Unahisi mjini kama kijijini? Hapa mjini huwezi kumpata mtu kwa jina, majina yanafanana.
Hata sijui nifanyaje sasa, maana hapa tunavyozungumza sina hata shilingi 100 nauli ya kumrudisha kijijini kwetu.
Mungu wangu, mimi sina cha kukusaidia, labda ukae hapa kwangu mpaka utakapompata huyo mume wako, au nitakapopata nauli nikurudishe kijijini kwenu.
Asante sana dada yangu, nashukuru kwa ukarimu wako. Mwenyezi Mungu akubariki.
Usijali, haya ni maisha tu. Watu tukikutana kama hivi natakiwa tupendane. Hivyo ndivyo ilivyokuwa historia ya Mama Sandra.
Kwa hiyo huyo mume wake alifanikiwa kumpata?
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh